Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi inaitwa Kumbe ni Choo. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya pili pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati huku mjini mwalimu mstaafu mzee Joseph Njovu alikuwa anaendelea tu kutumia pesa za mafao yake ya kustaafu na mke wake Semeni pamoja na watoto wake wa kambo Vumilia pamoja na Richard, bila kuanza ataishi vipi mara baada hizo pesa kuisha. Huku kijijini tunaona kwamba kijana wake Owen aliyemkataa miaka kadhaa iliyopita alikuwa amesafiri kutoka Matimila kijijini na kuja Songea mjini kutafuta kazi ili kusudi apate pesa za kununulia mbolea kwa ajili ya shambani, lakini pia apate pesa kwa ajili ya kumtibia mama yake mzazi ambaye hali yake kimsingi haikuwa ni nzuri. Huku mjini bwana Owen atapata kazi gani? Na hatima ya maisha ya mzee Joseph Njovu yatakuwa vipi mara baada ya pesa hizo kuisha? Kwa sababu tuliona kabisa kwamba alikuwa ametoka kwenye nyumba ya serikali mara baada ya kustaafu na kisha kujenga tu nyumba ndogo ya udongo na kuendelea kula pesa tu za mafao na mke wake Semeni. Karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0743 632 247. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Majira ya saa 1 za asubuhi ndio muda ambao gari lilisimama kwenye kituo cha magari nyuma ya Deluxe pale mjini Songea likiwa limeshafika mjini, ambako kwa mara ya kwanza kabisa Owen anaweza kushuhudia jinsi magari yalivyokuwa yanaonekana kwa wingi yakiwa pamoja, tofauti na vile ambavyo alikuwa anaona kule kijijini Matimila. Alikuwa akiliona gari moja, basi baada ya masaa kadhaa ndio angeliona gari jingine, na kama ikitokea kuwepo gari zaidi ya moja, basi asingezidi mawili, na tena yangesubiriana sana kuondoka kwake kutokana na uhaba wa abiria kule kijijini. Ukiachana na watu, lakini pia kingine kilichokuwa kinamshangaza Owen ilikuwa ni uwepo wa watu wengi, kama vile siku hiyo kulikuwa na tukio maalum pale mjini. Kama sio sikukuu, basi kulikuwa na soko la mnada ambapo sasa watu walikuwa wanapishana kama vipofu, kwa sababu hakuna ambaye alikuwa anamsalimia mwenzie, na tena wakati mwingine walikuwa wanagongana vibega bila hata kuulizana, wanaendelea tu na safari. Walikuwa wanakatiza pembeni ya barabara karibia na majengo marefu kama miti ya mibuyu ya kule kijijini kwao. Haya yote yalikuwa ni sawa na kama bado alikuwa hajashangaa. Kilichomstaajabisha zaidi Owen ilikuwa ni namna vile ambavyo watu waliweza kupishana na magari kama vile walikuwa wanapishana na ng'ombe tu, tofauti na kule Matimila. Japo gari lenyewe lilikuwa ni moja tu, lakini mtu anapisha gari likiwa mita 200 mbele, au mara tu baada ya kusikia ngurumo asingejali kabisa liko mbali gani, yeye angesimama pembeni ili kusudi gari lipite. Na kingine ambacho hata hakutegemea kukishangaa katika maisha yake bwana Owen ilikuwa ni wanawake wazuri waliovalia nguo za kupendeza kweli kweli, zilizokuwa zimeshabihisha miili yao na kupendeza kwa kuvutia. Ukiachia sura zao nzuri pasipo kujali rangi kama ilivyokuwa kule kijijini, kwamba mwanamke mzuri ni yule mweupe peke yake, lakini huku mjini kila mwanamke alikuwa ni mzuri tu. Mwanamke mweupe alikuwa ni mzuri, wanawake weusi walikuwa ni wazuri, maji ya kunde walikuwa wanaonekana wazuri, na hata rangi ya chungwa nao pia walikuwa wanaonekana kwamba ni wazuri. Na kwenye maumbo ndio usiseme kabisa, tofauti na kule kijijini wanasema kwamba mwanamke mwembamba atakupatia kazi ya kumlisha ili kusudi apate makalio, lakini huku mjini kila mtu alikuwa anaonekana kupendeza na kuvutia kwa namna yake. Yaani mwanamke mwembamba alikuwa anavutia na alikuwa anatamanisha vile vile. Mwanamke mnene pia alikuwa anavutia na kutamanisha. Hata wa kimo cha kati pia alikuwa anavutia. Ili mradi alikuwa ni mwanamke tu, kila mtu alikuwa anavutia. Japo walikuwepo waliofanana na wale wa kijijini kwa mavazi na muonekano wao pia. Vipi, unaelekea wapi kaka? Gari la mshangano lile pale Luhuiko ama wapi ulikuwa unaenda? Owen alishtuliwa na mtu ambaye alikuwa anamuitia usafiri. Asamani kaka, mimi ndio nimefika hapa lakini natafuta. Alizungumza pale Owen, na huku alikuwa anageuka na kumtazama huyu msamaria mwema ambaye huyu alikuwa amejitolea kumwelekeza magari ya sehemu ambako alikuwa anaelekea.
Lakini akajikuta alikuwa amesita ghafla mara baada ya kumuona msamaria mwema huyo. Alikuwa ni Richard. Oh, kaka Richard, kumbe ni wewe? Alikuwa anauliza vile swali Owen kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao mkubwa kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama kijana huyo aliyekuwa amevalia kaptura ya jinsi iliyokosa usafi japo kidogo. Alikuwa amevaa na t-shirt ya jezi ya timu fulani huko Ulaya ambayo ungesema kwamba ilikuwa imedondoka kutokea kwenye kamba kabla haijakauka wakati ilipofuliwa. Ukweli ni kwamba mbele ya Owen alikuwa ni Richard, yani mdogo wake na Vumilia, watoto wa Semeni, yani watoto wa kambo wa babake Mzee Njovu, ambaye alishawahi kusikia kwamba alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya mabasi yanayokwenda Dar es Salaam. Kabla siku chache zilizopita hajasikia habari za kwamba Richard alikuwa amepewa pesa nyingi na baba yake Mzee Njovu kwa ajili ya kununua vifaa vya pikipiki. Japo kwa sasa kwa hali ambayo alikuwa anamwona nayo hapa mjini hakuwa anafanana kabisa na habari hizo ambazo alishawahi kuzisikia. Ukweli ni kwamba Richard hakuwa anafanya kazi kwenye kampuni yoyote ya mabasi hapa mjini Songea. Hata mara ile ya kwanza alipofika hapa mjini akiwa na pesa za kuuza shamba la baba yake wa kambo, aliisha kuzitumia vibaya tu na kuanza kuwa mpiga debe wa kituo hiki cha magari yanayokwenda vijijini. Mara baada ya muda mrefu kupita, ndipo sasa siku moja alipopokea ujumbe kutoka kwa mama yake kupitia kondakta wa gari moja la kijijini kwao, yule ambaye mara kwa mara huwa anampelekea ujumbe mama yake akimweleza kwamba baba yake alikuwa amestaafu na alikuwa ameshalipwa pesa za mafao yake. Hapo ndipo sasa Richard akaelekea kule kijijini Matimila na mpango wa uongo ambao ndio ulimwezesha kujipatia milioni 4 za baba yake. Tatizo likaja kwenye matumizi ya hizo pesa, kwa sababu kijana huyo Richard ambaye hakuwa na mpango wowote wa biashara alianza kuzitumia zile pesa kama vile alikuwa ameziokota tu, ukiachilia mbali kushinda kwenye bana wanawake wengi, lakini pia alijipatia marafiki wapya kila siku, nao alikuwa anahakikisha anaambatana nao kwenye baa kila siku kama machawa. Kwa matumizi kama haya, hakika ndani ya miezi miwili tu tayari bwana Richard alikuwa ameshamaliza pesa zote milioni 4 na akarejea tena kwenye kazi yake ya upiga debe ambayo alikuwa amezoea, na huku alikuwa anajipatia pesa ambazo anaweza kujipangia matumizi, yani shilingi 2000 mpaka 3000. Akipata sana siku hiyo basi ilikuwa ni shilingi 5000 mpaka shilingi 7000. Labda akisaidia saidia kubeba na mizigo ya abiria mpaka stendi kuu, ndipo sasa angejiongezea kipato kwa siku hiyo, angalau angefikisha 10,000. Kuhusu wapi alikuwa analala, hilo lilikuwa ni jambo jepesi sana kwake, kwa sababu mara nyingi alikuwa analala kwenye gari ambazo zilikuwa zinalazwa pale stendi. Wewe nini wewe kweli umekuja lini hapa mjini? Aliuliza pale swali Richard, na huku alikuwa anaonyesha kumchangamkia sana Owen kama vile alikuwa anamjua. Ungesema kwamba Richard alikuwa amefurahia kweli kweli kumwona ndugu yake, yani mtoto wa baba yake wa kambo. Mimi ndio naingia sasa hivi hapa mjini kutokea Matimila, kaka Richard. Na kumbe unapatikana mitaa hii? Alikuwa anauliza pale swali Owen, ambaye huyo mpaka dakika hiyo alikuwa anajua kwamba alikuwa ameshapata mwenyeji na sehemu ya kufikia pia. Hapo sasa kilifuatia kigugumizi kidogo mdomoni kwa Richard, ambaye huyo ni kama alikuwa anahisi kwamba alikuwa anakwenda kuumbuka. Hapana Owen, hapa nimekuja tu mara moja kutembea tu. Si unajua tena mida hii bado magari yetu ya kutoka Dar es Salaam hayajaingia. Alizungumza vile Richard, ambaye huyo kiukweli kabisa katika moyo wake alikuwa amejawa na furaha kwa kumwona Owen hapa mjini, ambaye anajua kabisa kwamba kijana huyu hajawahi kuja mjini hata mara moja. Sasa kwa ujio wake wa hapa mjini Songea, ni lazima atakuwa amepewa pesa nyingi na baba yake kama ilivyokuwa kwake na kwa dada yake Vumilia pia. Kwa hivyo basi ni kucheza karata yake vyema ili kusudi aweze kujipatia pesa zote za kijana huyu kwa namna yoyote ile, iwe namna ya halali ama hata isiyo halali. Yani afadhali kabisa hata nimekuona kaka. Mimi ndio nafika mjini sasa hivi, hapata sijui naanzia wapi kusema kweli. Alikuwa anazungumza pale bwana Owen kwa kuona kwamba alikuwa ameshapata msaada wa kupewa ramani na sehemu ya kuanzia. Usijali kabisa mdogo wangu, sawa? Sisi ndio wazawa wa hapa mjini. Cha msingi wewe nieleze tu umekuja kununua mzigo gani basi. Alizungumza pale Richard kwa sauti ya majigambo, na huku alikuwa anaanza kutembea taratibu kujitoa kwenye maeneo ya stendi, na huku Owen alikuwa anamfuata kwa nyuma nyuma.
Au unafikiri kaka mimi nimekuja kununua kitu basi huku mjini? Mimi nimekuja tu hapa kwa ajili ya kutafuta vibarua basi ili kusudi niweze kwenda kumtibu mama yangu na kununua mbolea pia. Alizungumza pale Owen, na huku alikuwa anaonyesha mwenye furaha kubwa kweli kweli kukutana na huyu kaka yake wa kambo, ambaye hata yeye alikuwa anaonyesha dalili kwamba atapokelewa vizuri. Ghafla Richard alisimama na kisha kumgeukia bwana Owen, ambaye huyu pia alisimama na kumtazama kaka yake ambaye huyu alimuona akiwa katika sura ya mshangao na hamaki kweli kweli. Yaani mimi napoteza muda wangu bure tu kwa mtu ambaye hauna kitu, alizungumza vile Richard kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amekereka. Unashindwa kuzungumza na babako yuko na pesa nyingi tu kama zile, unakuja mjini kutafuta vibarua? Na nikakwambia kwamba mjini pesa zinatafutwa? Mjini sio sehemu ya kutafutia pesa, ni sehemu ya kutumia pesa tu basi. Alikuwa anazungumza vile Richard kwa sauti kavu kabisa, na huku alikuwa ni kama anamsimanga Owen. Lakini kaka, si unajua kabisa kwamba baba alishanikataa mimi kutoka muda mrefu kwamba sio mtoto wake. Ninaweza vipi sasa kwenda na kumwomba pesa? Alikuwa anajitetea vile Owen mara baada ya kuona dalili za kuondokewa na msaada wa sehemu ya kufikia ule ambao alikuwa anaufikiria. Lakini bado haikusaidia kwa lolote, kwa sababu alimuona Richard alikuwa anaondoka bila hata kuzungumza lolote, na huku alikuwa anarejea kule ambako alikuwa ametokea. Kaka, kwani kuna tatizo? Naona kama vile. Alikuwa anazungumza vile Owen, na huku alikuwa anaanza kumfuata Richard nyuma nyuma, ambaye huyu alisimama ghafla na kisha kumgeukia tena Owen. Bwana hapa ni mjini sawa, kila mtu ako na shida zake. Kama vipi fanya yako aliyokuja mjini sawa, na mimi naendelea tu na mishe zangu. Alizungumza vile Richard na kisha aliendelea tu na kutembea. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa anahitaji kuambatana na Owen, ambaye huyu alishangazwa kidogo na moyo wa kakake huyu wa kambo Richard, ambaye licha ya kwamba utotoni alikuwa anamnyanyasa sana, lakini bado alikuwa ni ndugu yake tu, kwa sababu ni watoto wa kambo wa baba yake mzazi. Lakini Richard, huwezi kuniacha kama hivi, mimi ni ndugu. Kabla hata Owen hajamaliza kuzungumza maneno yake, Richard akamdaka juu juu pale pale. Nani alikwambia kwamba mimi ni ndugu yako? Kama babako mwenye amekukataa kabisa utakuwa na undugu na mimi? Hebu achana na mimi bwana. Alikuwa anazungumza pale Richard, na huku alikuwa anaendelea tu kutembea akimwacha Owen alikuwa amesimama kama kibao cha mtaa. Ukweli Owen hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona wakati ule. Sio kukataliwa na Richard ambaye kutoka utotoni alishaonyesha kutokuwa na upendo naye, lakini ni aina ya maisha ya ndugu yake huyu ambaye alikuwa anaishi, ambaye miezi michache iliyopita aliambiwa kwamba alikuwa anafanya biashara ya kuuza vifaa vya pikipiki, na tena alikuwa amepewa pesa nyingi tu na babake mzazi Mzee Njovu ili kusudi aagize vifaa hivyo kutoka Dar es Salaam. Lakini kwa kuona kwamba yeye hakuwa anahusika na jambo hilo, akaamua kuanza kukata mitaa ya Songea mjini, na huku alikuwa anapita mtaa mmoja baada ya mwingine, nyumba moja baada ya nyingine. Alikuwa anauliza kama anaweza kupata kazi yoyote ambayo itampatia pesa za kwenda kukidhi mahitaji yake na familia yake huko kijijini Matimila. Lakini ukweli ni kwamba hapakuwa na familia yoyote ambayo ilikuwa inahitaji kibarua kwa wakati ule. Kutoka mida ya saa 1 za asubuhi mpaka mida ya saa 10 za jioni, Owen alikuwa hajapata kibarua chochote kile. Njaa ilikuwa inamsokota kweli kweli tumboni. Alikuwa anashangaa tu maneno ya watu kwamba mjini kuna kazi nyingi, ili mradi usichague kazi yoyote. Sasa mbona yametembea siku nzima bila kupata kazi? Hata sijui nitarejea vipi kijijini kule. Alikuwa anawaza vile tu Owen ambaye huyu hakufikiria kurudi kule stendi kuonana tena na Richard. Ukweli Owen hakuwa na akiba yoyote ya pesa mfukoni ambayo labda pengine tuseme angeweza kuitumia kwa ajili ya chakula ama hata nauli ya kurejea kijijini Matimila. Hakuwa na pesa yoyote ile. Akiwa ni mtu mwenye mawazo kweli kweli katika mitaa ya Mfaranyaki hapa Songea mjini, maeneo ya karibu kabisa na katikati ya mji, mara kaliona gari dogo Toyota Hilux lilikuwa linasimama nje ya nyumba moja kubwa ya kifahari, na kisha walishuka watu wawili, yani mke pamoja na mume. Wote walikuwa ni watu wazima, naye aliwasogelea kabla hata hawajaingia ndani ya nyumba ile ambayo tayari mlango ulikuwa umeshafunguliwa na binti mdogo wa miaka kati ya 18 ama 19 hivi.
Shikamoni wazee wangu, alisalimia vile Owen ambaye huyu sijui kitu gani ambacho kilimtuma kujaribu bahati yake hapa, licha ya kwamba alikuwa amekosa kazi kutoka asubuhi. Wazee wale ambao walionyesha kumshangaa Owen kwa kumtazama toka chini mpaka juu waliitikia kwa pamoja salamu hiyo. Marhaba kijana, vipi ujambo? Zilikuwa ni sauti ambazo zilikuwa na tahadhari na matarajio ya kuelezwa shida yoyote ama ombi kutoka kwa kijana huyu ambaye alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na shida. Mimi si jambo kabisa wazee wangu, lakini nilikuwa na shida ya vibarua. Nimetoka kijijini Matimila leo kutafuta kazi yoyote huku mjini ili kusudi nipate pesa kwa ajili ya mbolea na matibabu kwa ajili ya mama yangu. Alikuwa anazungumza vile Owen na akajieleza kwa urefu zaidi. Ilikuwa ni namna ya kuhitaji huruma ya wanandoa hawa. Hapo sasa Owen akawaona wanandoa wale walikuwa wanatazamana kwa macho ya kutokuamini kabla hawajamtazama tena Owen. Kwa hivyo nasema kwamba wewe ni mkulima eh? Aliuliza vile huyo mzee mwanamume kwa sauti ambayo ilikuwa na umakini wa hali ya juu. Ndiyo baba, mimi ni mkulima na hiyo ndio kazi yangu ya siku zote. Alikuwa anajibu vile Owen haraka haraka. Hapo sasa mke na mume walitazamana tena na huku alikuwa na tabasamu. Kusema kweli kabisa imekuwa ni bahati sana kijana, hata sijui ingekuwaje. Alikuwa anazungumza vile huyu mama na huku wote walikuwa wanamtazama tena Owen. Sasa kijana, ekari moja unaweza kulima kwa muda gani? Aliuliza vile huyu mama swali. Inategemea tu na shamba lenyewe. Kama ni shamba jipya naweza kulima kwa wiki mbili. Lakini kama ni shamba la zamani naweza kulima kwa wiki moja tu na inaweza isifike wiki moja. Alikuwa anazungumza vile Owen na kuwaona wale wanandoa walikuwa na tabasamu. Hapa na sio kulima matuta. Ni kusafisha tu shamba jipya na kuweka mashimo ya migomba basi, na kisha tunapanda migomba. Inaweza kutumia kama muda gani? Kwa sababu tunahitaji kuwa hizi mvua, si unaona? Alikuwa anazungumza vile huyo mzee. Hakika hiyo ilikuwa ni kazi ndogo sana kwa mkulima wetu Owen, ambaye huyu kimsingi alikuwa amezoea kuandaa mashamba makubwa kwa muda mfupi tu. Nafikiri kwamba kama kazi ndiyo hiyo, hata wiki moja sintomaliza, japo mpaka nione shamba lenyewe lilivyo ndo nitajua, alijibu vile Owen. Mara baada ya maongezi yaliyochukua dakika kama 30 pale nje, wale wanandoa kwa kugundua kwamba Owen hakuwa na sehemu ya kuishi na hakuwa amekula chochote kutokea asubuhi ya leo, wakamwandalia chakula, na tena kilikuwa ni chakula ambacho Owen alikiri kabisa kwamba hakuwa ametegemea kabisa kula jioni kama ile. Na kisha mida kama saa 12 kasoro walielekea mjini ambako huko walinunua vifaa kwa ajili ya kazi kama vile mapanga pamoja na jembe, na kisha safari ya kuelekea shambani ilianza. Majira ya saa 12:30 walikuwa tayari wamefika katika maeneo ya Shangalawe mbele ya mlima Unangwa, ambako ndiko kulikuwa na shamba ambalo lilikuwa na ukubwa wa ekari moja. Lilikuwa na miti michache midogo midogo pamoja na vichaka vya hapa na pale ambavyo vilikuwa vimefungana, japo ilikuwa sio sana. Huku pembeni yake kuna shamba kubwa la ekari kama 4 hivi ambazo zilikuwa zimepandwa mahindi yaliyoanza kuchomoza tayari. Na huku pembeni kuna kibanda kidogo cha udongo ambacho ni mahususi kwa ajili ya makazi ya mtu ambaye anasimamia hapa shambani. Haya kijana, shamba ndo hilo hapo umeliona. Utamaliza kazi baada ya siku ngapi? Aliuliza vile swali huyo mzee ambaye alikuwa ameambatana na mke wake. Kusema ukweli kabisa mzee, kwa shamba kama hili kusafisha na kuweka mashimo ya migomba kama ulivyosema, nitamaliza ndani ya siku 3 tu basi, kwa sababu kesho namalizia kusafisha hapa na kisha siku 2 natumia kuchimba mashimo kwa ajili ya migomba. Alizungumza vile Owen. Hapo sasa mzee mzima alimtazama mke wake ambaye pia alikuwa anamtazama. Walikubaliana kwa vichwa kwamba sawa. Basi sawa kijana, tuambie tu bei yako, alizungumza vile huyo mzee. Ukweli ilikuwa ni vigumu sana kwa Owen kutoa tamko, ukiachilia mbali kwamba hakuwa anafahamu kabisa bei za kulima kwa huko mjini zilikuwa ni pesa ngapi. Sasa itakuwa vipi kwa bei ya kusafisha na kuchimba mashimo? Lakini kwa haraka haraka alifananisha bei ya kule kijijini ambapo heka ilikuwa ni shilingi 40,000 mpaka 50 kwa kulima matuta. Hapa aligawa mara mbili. Itakuwa ni 25,000 tu mzee wangu, Alizungumza vile Owen na kuwafanya wale wazee watazamane kwa mshangao mkubwa kweli kweli, kiasi cha kwamba Owen alihisi kwamba labda atakuwa ametaja bei kubwa sana. Kijana, bila shaka utakuwa unatania. Yaani 25,000 kusafisha ile shamba lote na kuchukulia kwamba na matatizo huko nyumbani? Hebu acha utani bwana kijana, taja pesa ambayo unaona kwamba inafaa kwa kulima ile shamba, sawa? Alizungumza pale mzee huyu, na huku alikuwa anaonyesha kutopendezwa kabisa na kile ambacho Owen alikuwa anazungumza. Hapo sasa kijana wetu Owen akajiona kwamba alikuwa na bahati mbaya kwa kuwachukiza waajiri wake wapya. Na tena licha ya kumpatia kazi, lakini pia walikuwa wamempatia chakula cha siku ile na walikuwa wamempatia sehemu ya kulala pale shambani pia, ambako alimweleza kwamba kulikuwa na kitanda kizuri pamoja na godoro na kulikuwa na mashuka ya kujifunika pia kwenye kile kibanda cha udongo ambayo yangemsaidia kwa siku hizi zote ambazo atakuwa anafanya kazi hapa shambani. Kwa kweli mtanipatia pesa yote ambayo nyinyi mtaona kwamba inafaa. Mimi niko tayari kabisa kufanya kazi. Alizungumza pale Owen kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa unyonge mkubwa kweli kweli. Basi sawa kijana, hakuna tatizo. Na kama kweli utamaliza ndani ya hizo siku tatu ambazo umesema, nitaomba unisaidie na kuweka mbolea kwenye mashimo yote na kisha nitakulipa shilingi 200,000. Ijumaa jioni utaenda Matimila kupeleka pesa kwa mama yako kusudi akatibiwe, na kisha utarudi tena hapa kwa ajili ya kunisaidia kupanda migomba. Nitakulipa 50,000 kwa ajili ya kupanda migomba. Hapo mimi na wewe ndio tutakuwa tumeshamalizana. Kama kutakuwa na kazi nyingine basi tutawasiliana na watakuja kuifanya. Alizungumza pale mzee huyo, na huku alikuwa anaonyesha kumaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Kusema ukweli kabisa, Owen hakuamini kile ambacho alikuwa amesikia kwa mzee huyo. Bila kutegemea akajikuta alikuwa anapiga magoti na huku alikuwa anatoa sauti ya unyenyekevu kama watu wa Njombe tu. Nashukuru sana baba yangu. Hata sijui niseme kitu gani, hakika kila jambo lina sababu yake. Mungu akubariki sana mzee. Alizungumza pale Owen, na hapo sasa huyo mzee ambaye Owen hakujua kabisa alikuwa anafanya kazi gani akamshika mkono. Inuka kijana, wala usijali kabisa, na hupaswi kabisa kupiga magoti kama hivyo, kwa sababu utalipwa pesa ambayo inatokana na jasho lako, sio kwamba nimekupatia kama msaada. Sawa sawa. Kwa hivyo pesa ambayo umeifanyia kazi hupaswi kushukuru kama hivyo, utakuwa na kufuru. Alizungumza pale huyo mzee kabla hajaondoka kwa kuahidi kwamba atarejea tena kesho mapema ili kusudi kumletea vyakula ambavyo angekuwa anajipikia mwenyewe huku huku shambani. Siku ya Ijumaa majira ya saa 8 za mchana, tayari kijana wetu Owen alikuwa ndani ya gari dogo Toyota Noah. Alikuwa anaelekea Matimila kijijini, na huku alikuwa amepakatia mfuko mkubwa uliojaa mazagazaga ya kutosha. Ilikuwa ni mara baada ya kumaliza kazi zote ambazo alikuwa amepewa kule shambani, na alikuwa amepewa malipo yake ya Tanzania shilingi 200,000, ambazo hizi aligawa kidogo na kununua nguo na vitu vipya vya mama yake. Alinunua pia sukari, sabuni na kila kitu ambacho alikuwa anaona kwamba kilikuwa na unafuu wa gharama kama ukinunua mjini. Lakini hata sijui ni kwa nini hakujikumbuka yeye mwenyewe, kwa sababu mavazi ambayo alikuwa ametoka nayo kijijini pamoja na viatu vilikuwa ni vile vile ambavyo alikuwa navyo. Hakununua kabisa mavazi mapya. Zaidi alikuwa anarejea kama ambavyo alikuwa amekuja tu. Ukweli ni kwamba kwa malipo yale Owen hakuwa na mpango wowote wa kurejea tena Songea mjini kutafuta kazi wala kuendelea na kazi tena kwa yule mzee ambaye kiukweli kabisa alimsaidia sana, japo hakuwa anafahamu kazi ambayo alikuwa anaifanya ilikuwa ni kazi gani. Gharama za vitu ambavyo alikuwa amenunua havikuzidi hata shilingi 50,000. Kwa hivyo alikuwa amebakiwa na pesa isiyopungua 150,000, pesa ambayo ingetosha kabisa kusaidia kununua mbolea kwa kiwango ambacho kilikuwa kinatakiwa, na pia mama yake angeweza kuja mjini katika hospitali ya mkoa kupatiwa matibabu ya kifua. Kijana wetu Owen alifika vizuri kabisa kijijini na kisha kupokelewa na mama yake mzazi. Walinunua mbolea na kisha kuhifadhi ndani kabla ya kuanza safari ya kuelekea mjini kwenye matibabu ya mama yake, ambako siku moja tu ilitosha kwa vipimo na matibabu ambavyo vilionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na matatizo katika mapafu yake yaliyosababishwa na matumizi ya moshi katika chumba chenye hewa hafifu. Bahati nzuri ni kwamba tatizo hilo lilikuwa bado halijawa kubwa, lakini bado alikuwa anahitaji dawa za kumaliza tatizo hilo ambalo alikaa nalo kwa miezi miwili bila kulitibu.
Kwa hivyo mama Owen akaandikiwa dawa za miezi mitatu, na kwa bahati nzuri kwa Owen na mama yake ni kwamba pesa za dawa za mwezi mmoja, dawa ambazo dozi ya mwezi mmoja ilikuwa na gharimu shilingi 30,000, walilipia kabisa. Walifika nyumbani na kisha kuelekea kijijini ambako mama Owen alianza kutumia dawa zile kama ambavyo alikuwa ameandikiwa na dokta, na huku alikuwa anaendelea tu na kazi ndogo ndogo za pale nyumbani. Wakati Owen yeye alikuwa anaendelea tu na majukumu yake ya kilimo na kuondoa majani kwenye mazao, na huku alikuwa anaweka mbolea kwenye mazao kama kawaida. Japo hawakuulizia kabisa habari za babake na Owen, yani mzee Njovu, lakini taarifa zilikuwa zinakuja zenyewe tu pale nyumbani kwamba mzee Njovu alikuwa na jinadi kweli kweli huko mjini, kwamba kwa sasa alikuwa na biashara kubwa sana huko mjini Songea, yani biashara ya kuuza vipuli vya pikipiki pamoja na spia za pikipiki, biashara ambayo ilikuwa inasimamiwa na mtoto wake Richard, ambaye sio tu kwamba alikuwa ni mbunifu wa biashara, lakini pia alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni kubwa tu ya mabasi huko mjini. Sina wasiwasi kabisa mimi. Nasubiri tu faida kila mwezi ambayo itazidi maradufu ya mshahara wangu wa zamani wakati nikiwa mwalimu. Hayo ndiyo yalikuwa ni maneno ya kujidai ya siku zote ya mzee Joseph Njovu ambayo wakina Owen walibahatika kuyasikia kupitia watu wengine. Lakini hiyo haikuishia hapo tu. Walikuwa wanaendelea kusikia habari za matumizi na ufahari wa maisha ya Njovu na familia yake mpya, huku kwao walikuwa na waza namna ambavyo watapata pesa ya dawa za mwezi unaofuata ambao utakuwa ni mwezi wa kwanza. Katika kipindi hicho chote, licha ya kufahamu ukweli juu ya maisha ya Richard huko mjini, lakini katu Owen hakujaribu hata kumweleza chochote mtu yoyote ule, zaidi alimweleza tu mama yake. Mama, wewe jiandae tu kumpokea mzee wako hapa, kwa sababu ipo siku atarudi hapa kwako akihitaji hifadhi akiwa hana kitu. Alizungumza vile Owen siku moja, na huku alikuwa anajiandaa kurejea tena mjini kwa ajili ya kusaka pesa kwa ajili ya dawa za mama yake. Unamaanisha kitu gani Owen kusema kama hivyo? Ama unanieleza ndoto ambayo umeshawahi kuiota siku za hivi karibuni? Aliuliza vile swali mama Owen, ambaye huyu sasa alikuwa anaendelea vizuri kabisa. Owen hakuwa na maelezo kwa mama yake kwa sababu hakuwa anataka kueleza kile ambacho alikuwa anajua juu ya maisha ya baba yake mzee Njovu, ambaye alikuwa amemkataa mbele za watu miaka kadhaa iliyopita. Owen aliondoka pale kijijini akiwa anamwachia mama yake shilingi 3,000 za Kitanzania pamoja na dawa za wiki moja, na huku alikuwa ameshapalilia mashamba yote na kuweka mbolea vizuri, mbolea ambazo zilianza kukuza mahindi vyema kabisa kama ilivyokuwa siku ya kwanza tu. Owen alifika mjini saa 2 za asubuhi. Kama ilivyokuwa siku ile ile, alikutana tena na Richard siku ya leo, ambaye kiukweli alipomwona tu alimchenga haraka sana, na hii haikumshangaza wala kumshughulisha Owen, kwa sababu hata yeye hakuwa anamhitaji kwa wakati ule Richard, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba asingemsaidia kwa jambo lolote lile. Lakini haikuwa ni kama siku ile. Safari hii Owen hakutaka kujihangaisha na kutembea tembea kutafuta kazi. Kwa hivyo mara moja aliongoza njia kuelekea mfaranyaki kwa yule mzee ambaye huyu hakuwa anajua kabisa alikuwa anaitwa nani, hata wala kazi zake ambazo alikuwa anafanya hakuwa anajua zilikuwa ni kazi gani. Dakika kama 20 ndizo ambazo zilitumika kwa Owen kufika nyumbani kwa bosi wake yule, ambako aliambiwa kwamba wenye nyumba walikuwa makazini, kwa hivyo ingefaa zaidi kama atarejea baadaye jioni, muda ambao wangekuwa wamesharejea kutokea kazini. Na kwa kuwa dada wa kazi alikuwa anafahamu vizuri kabisa Owen, alimkaribisha ndani na kumpatia chai, na kisha Owen aliondoka zake kwenda kushangaa mataa huko mjini Songea, akipanga baadaye kurejea tena hapa. Owen alizunguka mitaa ya Songea mjini, na huko mara kadhaa alikuwa anakutana na watu ambao alikuwa anawafahamu kutokea kule kijijini Matimila, ambao pia walikuwa busy tu na mambo yao, kwa sababu kila ambapo alipokuwa anategemea kwamba angepata mtu wa kusogeza naye muda, lakini aligundua kwamba mjini hapakuwa na muda wa kupoteza. Muda wote ulikuwa na maana kwa watu. Watu walikuwa busy tu muda wote. Matembezi yake yaliishia majira ya saa 10 alipokuwa anaingia nyumbani kwa bosi wake, ambako alimkuta bosi wake huyo na mke wake walikuwa wamesharudi kutokea kazini. Oh bwana Owen, vipi bwana, ilikuwaje ukaondoka moja kwa moja? Uliniangusha sana yani, ikabidi nitafute mtu mwingine kwa ajili ya kupanda migomba. Alikuwa anazungumza pale mzee huyo mara tu baada ya kumuona Owen.
Kusema kweli kabisa mzee, nilikuwa natakiwa kumleta kwanza mama hospitali huku mjini, na kisha niliporudi kule kijijini nikaanza kupalilia na kuhakikisha kwamba naweka mbolea, ndipo nirudi tena huku mjini. Alizungumza pale Owen, na hapo yalifuatia maongezi marefu. Yule mzee na mke wake walikuwa wanauliza kuhusu familia na hali ya mama yake Owen kwa sasa. Owen naye akaeleza kila kitu, ya kwamba alikuwa anaishi pamoja na mama yake tu basi. Kwa hivyo alikuwa amemwacha peke yake huko kijijini, na huku yeye akilazimika kuja mjini kutafuta pesa za dawa za miezi miwili iliyobakia kwa ajili ya kumaliza dozi kwa mama yake. Lakini naamini kwamba mara baada ya msimu huu wa mavuno nitakuja kuuza mwenyewe mazao yangu na nitajipatia pesa nyingi sana zitakazoniwezesha kuandaa kilimo cha msimu ujao. Alikuwa anajieleza vile Owen, ambaye huyu alisha kueleza mambo mengi kuhusu yeye na familia yake, lakini hakueleza chochote kuhusiana na baba yake mzee Njovu. Mwisho wa siku, mara baada ya maongezi marefu, bosi wa Owen aliamua kumsaidia Owen kwa kumpatia kazi ndogo iliyobakia. Ilikuwa ni kazi ya kusafisha katika eneo dogo la bustani ambalo hili malipo yake yalikuwa ni shilingi 40,000. Kazi ambayo Owen aliifanya kwa siku mbili na kujipatia shilingi 40,000 ambazo alizituma kule kijijini kwa mama yake na yeye kutafuta kazi sehemu nyingine ili kusudi kuendelea kujipatia pesa za matibabu ya mama yake zaidi. Na huku alikuwa na hama kule kwenye makazi ya shamba la yule bosi wake wa kwanza. Owen alianza kufanya kazi ndogo ndogo kwa watu mbalimbali bila kuchagua wala kubagua kazi, ili mradi angepata pesa ya kula na kuituma kwa mama yake tu basi. Ili mlazimu kuhangaika kutwa nzima akiwa anatafuta kazi, kama vile kusafisha maeneo ya kuzunguka nyumba za watu, kukata nyasi za mifugo kama ng'ombe pamoja na mbuzi, lakini pia kusafisha mabanda ya mifugo hiyo, kazi ambazo zilikuwa zinampatia pesa ndogo sana kimsingi, ambayo ilikuwa inatokana tu na huruma ama uelewa wa bosi mwenyewe. Wapo waliokuwa wanamlipa shilingi 2,000 ama 3,000, wapo pia ambao walikuwa wanamlipa shilingi 5,000 mpaka 7,000 kwa kazi. Mara baada ya mihangaiko ya kutwa nzima, mwisho wa siku alikuwa anakwenda kujibanza kwenye jengo moja la mtu binafsi ambalo liisha kufikia hatua ya kuezekwa, lakini bado lilikuwa halijasakafiwa na kuwekwa madirisha. Hilo lilikuwa katika mtaa wa Makinginda ambako huko alikuwa anafanyia kazi zake nyingi kutokana na kwamba mtaa huu ulikuwa ni mpya kiasi. Ilikuwa ni ngumu sana kwa bwana Owen kusema ukweli, lakini bado alikuwa anajibana na kuhifadhi pesa ambazo kila ilipokuwa nafika shilingi 12,000 alikuwa anakabidhi hizo pesa kwa kondakta ambaye huyu alikuwa anakwenda kufikisha kwa Mwalimu Saidi, yani babake na Farida, ambaye yeye ndio atazipeleka nyumbani kule kwa mama Owen kama zilivyo. Mwezi wa kwanza ulikatika bwana Owen akiwa huku mjini. Ukaingia mwezi wa pili sasa, na huku Owen alikuwa anafanikiwa kununua dawa za mama yake kwa awamu ya pili ambazo ndio mwezi wa kwanza mpaka wa pili katikati. Na sasa alikuwa anatakiwa kutafuta pesa za awamu ya tatu na kisha arejee kijijini kusubiria mavuno tu, na huko jioni alikuwa anarudi kulala kwenye jengo la watu kama kawaida ambalo lilikuwa halijamaliziwa ujenzi wake. Owen alikuwa anaendelea tu na kazi za kuungaunga huko mjini ambazo hizi zilikuwa zinampatia pesa ndogo ndogo za kujinunulia vyakula vya siku, na huko alikuwa anajaribu kutunza pesa ndogo ambayo hii alikuwa anaigawa na kisha kutuma kijijini kwa mama yake kwa ajili ya matumizi. Hata mwezi wa pili ulipokatika pia na kuingia mwezi wa tatu, kazi zilikuwa ni chache sana mjini. Wakati huu taarifa za matukio ya wizi na uvamizi na ujambazi yalikuwa nasikika kila kona huku mjini Songea. Mara kwa mara wezi wadogo wadogo walikuwa wanakamatwa na kuuawa, na huku milipuko ya risasi ilikuwa nasikika katika matukio ya uvamizi kila kukicha. Kuna wakati kijana wetu Owen alikuwa amekaa siku 4 bila kazi yoyote. Ilikuwa ni ngumu sana kwake kwa sababu alikuwa analazimika kutumia hata pesa ya akiba ambayo alikuwa nayo. Hata siku ya tano Owen aliamka kwenye banda lake bila hata shilingi moja. Kwa hivyo ikamlazimu kutafuta kazi kwa juhudi kubwa zaidi. Hata mida ya saa 8 za mchana alipopata kazi ya kukata nyasi za kulisha ng'ombe kwa ujira wa shilingi 2,000 kwa mtu ambaye hakuwa anamjua na hakuwahi kabisa kufanya kazi kwake hapo kabla. Ndipo sasa furaha yake ya kupata kazi iliporejea. Owen alipewa kikatio cha nyasi pamoja na mfuko wa kubebea nyasi pia, na kisha alielekea kondeni ambako ilikuwa ni kando kando ya mto Luhila. Kulikuwa na nyasi na majani mengi zaidi ambayo haya yalikuwa yanatiririsha maji kuelekea mto Ruvuma. Ni mita kama 300 ama 400 kutoka yalipo makazi ya watu.
Akiwa na uhakika wa kupata pesa kidogo siku ya leo ambayo labda pengine ingewezesha kujipatia mlo wa jioni, Owen alianza kazi ya kukata nyasi kama kawaida kwa haraka haraka, na huku alikuwa na lengo la kumaliza mapema kusudi aweze kupata pesa na kwenda kujipatia chakula. Lakini wakati anaendelea tu kujikatia nyasi, katikati ya nyasi ndefu ambazo zilikuwa zimezidi hata kimo chake, mara akasikia kelele za watu kutokea upande wa makazi ya watu, yani mtaa wa Makinginda. Watu walikuwa wanaita kwamba kulikuwa na mwizi, walikuwa wanamfukuza mwizi. Zilikuwa zinasikika kelele hizo, zilikuwa zinakuja kule upande wake. Owen akiwa bado hajawahi hata kuona kwa macho yake tukio kama hilo la kukimbizwa kwa mwizi ama kukamatwa kwa mwizi kwa namna kama hiyo, mara zote huwa anasikia tu kutokea kwa watu. Kwa hivyo alipiga hatua na kisha kusogea sehemu ambayo angeweza kuona vizuri kile ambacho kilikuwa kinaendelea upande wa juu, yani kule mtaani ambako ndiko kelele hizo zilikuwa zinatokea. Lakini kabla hata hajafika popote, mara akamwona kijana mmoja aliyekuwa amebeba begi dogo la ngozi. Alikuwa anakuja mbio mbio upande wake, na huku kwa mbali kelele zilikuwa zinaendelea kusikika. Hofu ya hali ya juu ikampata kijana wetu Owen kwa kumwona kijana huyu ambaye kwa muonekano wake wa suruali nyeusi, koti jeusi na buti jeusi na kofia nyeusi ya soksi, alikuwa anamuona alikuwa anakuja upande wake kabisa. Owen akarudi nyuma kwa kunyata na kujificha kwenye nyasi ndefu, na huku alikuwa anachuchumaa akiamini kwamba kijana yule asingeweza kuonwa na yule jamaa ambaye kwa hisia zake ni kwamba angezuru kwa kuhofia kukamatwa naye. Lakini kitu ambacho Owen aliona kwake ilikuwa ni bahati mbaya. Akiwa amejificha pale kichakani, akamwona yule jamaa alikuwa anaingia kwenye kichaka kile kile ambacho yeye pia alikuwa amejificha. Ilibakia kidogo tu Owen atoke na kuanza kukimbia, lakini kabla hata hajachukua maamuzi hayo, mara akamwona huyo kijana alikuwa anachomeka lile begi kwenye kichaka kile. Ilikuwa ni hatua chache kutokea pale ambapo alikuwa amejificha yeye. Na kisha yule kijana akatoka kichakani na kuendelea kukimbia zaidi kuelekea upande wa pili wa mto Ruhila, yani huku kama unaelekea Unangwa. Na huku kelele za kuita mwizi zilikuwa zinazidi kusikika zaidi, zilikuwa zinasogea upande kama ule. Sekunde chache tu baadaye watu walionekana kuingia pale kondeni, na huku akionekana kupoteza mwelekeo wa mwizi wao yule ambaye walikuwa wanamkimbiza. Atakuwa ameelekea wapi jamani? Ama toka amejificha kwenye vichaka hivyo hapa, tutawanyike tumtafute, alisikika mmoja kati ya wale raia waliokuwa na hasira kali. Owen akiwa bado kichakani pale pale aliweza kusikia kila kitu ambacho wale watu walikuwa wanazungumza, ambaye mpaka sasa hakuwa amejua lolote kuhusu begi ambalo lilikuwa limeachwa na wale mwizi. Akaona kwamba itakuwa ni vyema akiwaeleza wale jamaa kuhusu begi hilo ambalo wale jamaa alikuwa amelificha pale kichakani, kwa akajitoa kutokea mafichoni na kisha kuibuka kwenye ile kundi la watu, ambapo sasa walipomuona tu ilibakia kidogo amshambulia mpaka kumuua. Kilichomuokoa ilikuwa ni utofauti wa nguo ambazo alikuwa amevaa pamoja na ile makubazi yake. Mnamuulizia yule jamaa aliyevaa nguo nyeusi na begi mkononi? Aliuliza vile swali Owen, ambaye huyu tayari alikuwa ameshaingia hofu maradufu. Ndio tunamsaka huyo mshenzi, ameiba pesa nyingi sana za shirika la kawa. Jambazi mwenzake ameuawa kule barabarani, yeye ndio amekimbilia huko. Alikuwa anazungumza vile mmoja kati ya wale wakimbiaji. Ukweli Owen alikuwa na nia ya dhati kabisa ya kuwaonyesha lile begi, lakini mara baada ya kusikia habari za kwamba kulikuwa na pesa nyingi, hata sijui tuseme kwamba alikuwa ni shetani alimwingia kijana huyu, ama ndio tuseme kwamba bahati ya mtu ipo kwa mtu, kwa sababu alibadilisha mawazo ghafla pale pale kwa kuona kwamba ile ilikuwa ndio nafasi yake pekee kubadilisha maisha yake na kuepukana kabisa na mihangaiko ya maisha kama hii ambayo alikuwa anahangaika nayo. Huyo jamaa amepita hapa mbio mbio, amekimbilia upande ule kule, alizungumza pale Owen, na huko alikuwa anaonyesha sehemu ambayo yule jamaa alikuwa amekimbilia, na watu wakatazama upande ule ambao walikuwa wameonyesha, na wakaona kwamba ni kweli nyasi zilikuwa zimelala kuonyesha kwamba kuna mtu alikuwa amepita muda mfupi uliopita. Ni kweli kabisa jamani, mwizi yule kule, yule kule, alizungumza pale mtu mmoja, na huku alikuwa anaonyesha upande wa pili wa mto ambako ni kweli kabisa yule jamaa alionekana akiwa anakatiza vichakani, na huku alikuwa anaendelea kukimbia. Hapo sasa hakuna hata mmoja ambaye aliuliza wala kusubiria kuambiwa. Wote wakaanza kushika uelekeo mbio mbio kuelekea upande wa pili wa mto. Walilazimika kupita kwenye majabari makubwa makubwa ya mawe ambayo chini yake alikuwa anapitisha maji. Sekunde chache baadaye kundi la watu wote hao 15 lilikuwa limeshatokomea upande wa pili wa mto, Na huku yule jamaa alikuwa anaonekana kwa mbali sana, alikuwa anazidi kutokomea kuelekea upande wa mlima Unangwa. Haraka sana sasa kijana wetu Owen akarudi tena pale kichakani na kisha kuliendea lile begi ambalo alipofungua tu hakuamini kabisa macho yake kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Yalikuwa ni maborongoti ya pesa, tena noti za shilingi 10,000 10,000 ambazo hizo zilikuwa zimefungwa kwa mafungu mafungu na kujazwa kwenye lile begi ambalo kikawaida na yeye Owen nguo zake zisingeweza kabisa kujaza begi kama lile. Hata angechanganya na nguo za mama yake pia wasingeweza kabisa kujaza lile begi kwa jinsi ambavyo lilikuwa ni kubwa, ambalo leo hii analiona hapa kichakani likiwa limesheheni maborongoti ya pesa. Owen akalifungua haraka haraka hilo begi na kisha kutazama kushoto na kulia kuona kama kweli alikuwa peke yake ama kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anamtazama. Na hata alipojiona kwamba alikuwa peke yake, akafikisha macho yake kwa kuona kwamba labda pengine alikuwa anaota ama alikuwa katika maisha ya kuigiza. Owen akaona kwamba ni kweli kabisa alikuwa katika maisha halisi. Sasa afanye kitu gani? Hapo sasa Owen alipata wazo la haraka haraka, akanyakua lile begi na kisha kwenda kulisweka kwenye kichaka zaidi, na kisha aliendelea tu kukata nyasi kama kawaida. Safari hii hofu kubwa ilikuwa imemtawala. Alikuwa haamini kabisa kama kweli alikuwa ameziona pesa nyingi kama zile. Owen akaanza kuvuta picha namna vile ambavyo ataweza kuzitoa zile pesa kichakani na kuelekea nyumbani Matimila, na ni vipi atazimiliki zile pesa zote na kubadilisha maisha yake na mama yake pia. Mama yake atasema nini mara baada ya kuziona zile pesa zote kwake? Mawazo hayo yote yalikuwa yanapita kichwani mwake muda huu. Inabidi niondoke haraka sana hapa, wale jamaa wasije kujua kama mwizi wao wameficha pesa hapa. Alikuwa anawaza vile tu Owen. Akaacha kukata nyasi na kisha kuelekea sehemu ya wazi akiwa na kikatio chake mkononi vile vile. Kijana kaibukia nje ya kichaka, yani sehemu ile ambayo walikuwa wamesimama wale raia waliokuwa na hasira kali. Akatazama upande wa pili wa mto, akaona wale jamaa walikuwa wanazidi kutokomea tu upande wa juu wakimfukuzia mwizi ambaye tayari alikuwa ameshatoweka kabisa usoni pao. Owen anaona huo ndio wakati wa yeye kuondoka zake sasa. Lakini wakati anataka kurejea tu kichakani, mara akasikia sauti ilikuwa inamuongelesha. "Wewe dogo, vipi, kuna jamaa alipita hapa amevaa nguo nyeusi, ulimuona?" Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inatokea upande wa Makinginda, yani upande huu ambao mwizi alikuwa ametokea. Ilimshtua kweli kweli Owen ambaye huyu aligeuka haraka haraka na kisha kutazama kule ambako ilikuwa imetokea sauti ile. Owen aliwaona wanaume wanne ambao hawalisha kuvaa mavazi tofauti tofauti, lakini yalikuwa ni mavazi mazuri na masafi. Ndio nilimuona, mnamzungumzia ule mwizi? Amepita hapa na kuelekea kule juu, jamaa wanaendelea kumfukuzia kule ng'ambo. Alizungumza vile Owen, na huku alikuwa anatarajia kwamba hawa jamaa walikuwa ni raia waliokuwa na hasira kali. Alikuwa na begi mkononi, si ndio? Aliuliza vile mwanaume mwingine. Hapo sasa Owen akaona kwamba pengine mpango wake unaweza kuingia hatarini na kufanya kose hizo pesa. Ndio, alikuwa na begi mkononi kubwa kubwa hivi, alijibu vile Owen kwa sauti ambayo ilikuwa na uharaka pamoja na pupa. Na kama kungekuwa na mtu mmoja mwenye kutambua sauti na tabia zake, basi angeweza kugundua jambo kwa Owen. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kumbe ni Choo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo. Sehemu iliyopita ya simulizi yetu ya Kumbe ni Choo ilikuwa ni sehemu ya 3. Na kama utakuwa unakumbuka tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati mzee Njovu ambaye ni baba yake mzazi na Owen alikuwa anazidi kula maisha, na huku akijipatia moyo kwamba hata pesa zikiisha kulikuwa na pesa nyingine za biashara kutokea mjini kwa mtoto wake wa kambo Richard. Na kumbe huku mjini Richard mwenyewe alikuwa ameshakula pesa zote milioni 4 muda mrefu tu, na sasa hakuwa na hata shilingi 100 mfukoni. Lakini pia huku upande wa pili, wakati kijana wetu Owen akiwa na bahati kupata kazi ya kukata nyasi za mifugo, amekutana na mwizi ambaye huyu alikuwa anakimbizwa na wananchi na kushuhudia akiwa anaficha begi kubwa ambalo hili Lilikuwa limejaa pesa nyingi ndani yake. Je, begi hilo atafanikiwa kuondoka nalo ama namna gani? Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kumbe ni Choo. Mimi naitwa Felix Mwenda na mtunzi anaitwa Mbogo Edgar. Nambari zake ni 0743 632 247. Owen sasa anaacha kukata nyasi na kuelekea sehemu ya wazi akiwa na kikatio chake mkononi vile vile. Kijana anaibukia nje ya kichaka ya sehemu ile ambayo walikuwa wamesimama wale raia waliokuwa na hasira kali. Anatazama upande wa pili wa mto, anaona wale jamaa walikuwa wanazidi kutokomea upande wa juu akimfukuza yule mwizi ambaye tayari alikuwa ameshatoweka kwenye uoni wa macho yao. Owen anaona sasa huo ndio wakati wa yeye kuondoka zake mahali pale. Lakini wakati anataka kurudi kichakani mara kasikia, "Wewe dogo, vipi, kuna jamaa amepita hapa amevaa nguo nyeusi hivi, ulimuona?" Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa imetokea upande wa pili wa Makinginda, yani upande huu ambao mwizi alikuwa ametokea. Ilimshtua kweli kweli Owen ambaye huyu aligeuka haraka haraka na kisha kutazama kule ambako ilikuwa imetokea sauti hiyo. Owen akawaona wanaume wanne ambao hawa licha ya kwamba walikuwa wamevaa mavazi tofauti tofauti, lakini yalikuwa ni mavazi mazuri na masafi pia. Ndiyo, nilimuona, mnamzungumzia yule mwizi alipita hapa na kuelekea kule juu. Jamaa wanaendelea kumfukuzia kule. Alikuwa anazungumza pale Owen, na huku alikuwa anatarajia na hawa jamaa kwamba walikuwa ni raia waliokuwa na hasira kali. Alikuwa na begi mkononi, sio? Aliuliza vile swali mwanaume mwingine. Hapo sasa kidogo kijana wetu Owen akaona kwamba pengine mpango wake unaweza kuingia hatarini na kufanya kosa kabisa zile pesa nyingi ambazo zilikuwa kwenye begi. Ndiyo, alikuwa na begi mkononi kubwa kubwa hivi, alijibu vile Owen kwa sauti ambayo ilikuwa na uharaka na pupa, na kama kungekuwa na mmoja mwenye kutambua sauti na tabia zake, basi angeweza kujua jambo kwa Owen. Kwa jibu hilo sasa wale jamaa walitulia tu na kisha kutazama upande wa juu, na huku walikuwa wanajadiliana jambo kwa sauti ya chini, kitendo ambacho Owen aliona kama vile jamaa walikuwa wanamtilia mashaka. Kwa hivyo kaamua kufanya jambo ili kusudi kuondoa mashaka kwa jamaa wale, na kitu pekee ilikuwa ni kusweka majani kwenye fuko na kuondoka zake katika eneo hilo, akiwa na uhakika kwamba hakuwa na hata mmoja ambaye angeliona lile begi pale ambapo alikuwa ameficha. Ni kweli kabisa kama vile hisia zake zilikuwa sawa, kwa sababu aliondoka pale akiwaacha wale jamaa, na hata alipofika mbali kidogo ndipo sasa alipoona wale jamaa walikuwa wanaondoka zao, walikuwa wanashika uelekeo ule ule ambao yeye alikuwa anaelekea pia. Hakujali sana kwa sababu hakukuwa na njia nyingine ya kutokea kule kondeni zaidi ya ile ambayo alikuwa anapita yeye. Mwanzo Owen alidhania kwamba wazo lake litafanikiwa, lakini mara baada ya kutembea mbali kidogo na kuingia mtaani, alishangaa kweli kweli kuona wale jamaa walikuwa wanaendelea kuja nyuma yake tu. Walikuwa wanakuja kule ambako yeye alikuwa anaelekea, yani kule kwa bosi wake ambaye alikuwa amempatia kazi ya kukata nyasi. Ilimpatia wasiwasi kweli kweli mwanzo, lakini alipoona wale jamaa kama vile hawakuwa na mpango na yeye, wasiwasi ukaanza kumtoka sasa Owen na kuona kwamba alikuwa na hofu ya bure tu. Kwa hivyo aliendelea tu na safari yake, na huku furushi la nyasi lilikuwa kichwani mwake kama kawaida. Owen aliendelea tu kutembea na huku jamaa walikuwa wanafuata nyuma nyuma mpaka alipofika kwenye makazi ya bosi wake na kuelekea kwenye mabanda ya ng'ombe ambako huko alishusha furushi chini la nyasi na kisha kuzimwaga chini, na huku bosi wake alikuwa anashuhudia, na kisha akalipwa ujira wake na kuondoka zake mahali pale. Na ndio wakati ambao aliweza kuwaona wale jamaa walikuwa wanamfuatilia kwa kumtazama bado. Japo ilimpatia wasiwasi bado, lakini alifurahi kuona kwamba atakuwa ameotoa wasiwasi wale jamaa ambao mara baada ya hapo waliondoka zao, na yeye alielekea kwenye mabanda ya mama ntilia kujipatia chakula ambacho kwa wakati ule bado angekiita chakula cha mchana. Kule magengeni sasa ambako alikuwa ameelekea kula, Owen alikuta habari za majambazi kuvamia gari la kampuni ya manunuzi ya kahawa zilikuwa zimesambaa kila sehemu. Watu walikuwa wamekaa makundi kwa makundi, walikuwa wanasimuliana jinsi ambavyo ilivyokuwa. Yaani yule jamaa ana bahati sana yule. Mwenzake ameuawa hapa hapa na sisi tunaona. Alikuwa anazungumza na shuhuda mmoja. Owen hakuhitaji kusikiliza sana, Badala yake alikwenda kwenye banda la chakula na kisha kuagiza wali wenye thamani ya shilingi 1500 na kuanza kula taratibu, kwa sababu hata njaa ya kutwa nzima ilikokuwa imepotelea hakuwa anajua kabisa. Jamaa walivamia gari la Mbinga kahawa kule, wakachukua mabegi mawili ya pesa na kila begi lilikuwa na shilingi milioni 150. Jambazi mmoja ameuawa na huyo mwingine ametokomea huko dimbeni na mihela kama yote. Alisikika mtu mmoja kati ya mashuhuda wale alikuwa anazungumza vile, na huku watu wengine walikuwa wanaonyesha baadhi ya video kwenye simu zao ambazo hizi zilikuwa zinaonyesha jinsi jambazi mmoja alivyokuwa anapewa kipigo. Milioni 150. Alikuwa anashangaa kweli kweli Owen kwa sauti ya chini. Ukweli alikuwa anadhania kwamba alikuwa anazungumza peke yake. Yaani mwanangu acha tu. Yaani walijaribu kuiba pesa nyingi sana, na wale waliokuwa na makimbiza wamwache mpaka wamuue kabisa na wao waibe hizo pesa. Owen alikuwa anashangaa kweli kweli kusikia mama muuza chakula alikuwa anamueleza hayo. Kwa hivyo kumbe wale ambao wanamkimbiza sio kwamba wanataka kuziokoa zile pesa, nao wanataka kuziiba. Alikuwa anauliza pale Owen kwa mshangao, na huku kichwani mwake alikuwa amegundua jambo jipya. Kwa sasa hata ningewaonyesha wale jamaa kumbe ingekuwa imekula kwangu. Safari hii Owen alikuwa anawaza kimya kimya, na huku alikuwa anajiona mwenye haki zote juu ya zile pesa, na alikuwa sahihi kabisa kuzificha bila kuambia wale raia waliokuwa na hasira kali. Jioni ya siku ile kijana wetu Owen aliishi kwa raha na furaha kubwa kweli kweli, na huku alikuwa anajua fika kabisa kwamba alikuwa na mamilioni ya pesa ambayo alikuwa ameficha kule mtoni kichakani. Owen ambaye alipanga usiku ule akachukua lile begi na kwenda kulala kwenye hoteli nzuri karibia na stendi, na kisha kesho mapema afanye manunuzi ya vitu muhimu na kisha apande gari kuelekea kijijini Matimila akamchukue mama yake ili kusudi waje wajenge nyumba nzuri huku mjini. Wakati huo akiwa anatazama kila nyumba nzuri na kuifananisha na ile ambayo atakayojenga, lakini pia kila ambapo alikuwa anapishana na gari alikuwa anajisemea kwamba atanunua kama hili. Hakika kijana huyu alikuwa anajiona kama vile bado hajaamka kutokea kwenye usingizi mzito uliopambwa na ndoto hii nzuri ya kupendeza. Ujasiri ukamvaa na akawa anajiona kwamba tayari amekuwa milionea. Lakini upande mwingine wasiwasi mkubwa ulikuwa umemshika juu ya usalama wa pesa hizo ambazo mpaka sasa zilikuwa kule kule porini kichakani. Mwisho wa siku Owen alipata wazo la kwenda kuandaa sehemu ya kuhifadhi zile pesa wakati atakapokwenda kuzihamisha kutokea kule kichakani, na huku akiwa anawaza namna ya kusafiri nalo kutoka Makinginda kuelekea mjini. Ilikuwa ni mida ya saa 11 za jioni. Huu ndio muda ambao Owen alikwenda moja kwa moja kwenye ile jengo ambalo alikuwa amegeuza kwamba ni makazi yake rasmi tu, na alipofika kwenye hilo nyumba lililokuwa na ukubwa wa wastani na lililokuwa na ramani nzuri, alikwenda moja kwa moja kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa na ukubwa wa wastani, ambacho ndani yake kulikuwa na chumba kingine kidogo ambacho kilikuwa na dirisha dogo kama la chumba cha mahabusu hivi. Hapo sasa Owen alianza kuchimba shimo kwenye moja kati ya kona ya kile chumba kidogo ndani ya chumba. Owen alichimba shimo lililokuwa na urefu wa kama futi 2 hivi, na kwa kuwa ndani ya chumba hicho kulikuwa na udongo wa kuwekwa tu, yani kifusi, kwa hivyo haikuwa ni kazi ngumu kabisa kwa Owen kufukua kwa mikono yake. Aliporidhika na urefu wa shimo hilo ambalo alitumia lisaa zima kulichimba, alitoka na kisha kuanza safari yake kuelekea upande wa mtoni kule ambako mchana alikuwa anakata nyasi. Tayari ilikuwa imetimia saa 1 kasoro za usiku. Kagiza kalikuwa kameshaanza kufunika anga na kufanya watu waonane kwa tabu kidogo. Lakini hali hiyo ndiyo ambayo Owen alikuwa anahitaji ili kusudi kuaga kabisa umaskini na kufanya kuwa leo ndiyo siku yake ya mwisho kuvaa kama vile, na pengine ni siku yake ya mwisho kutembea mitaani katika namna kama ile. Lakini wakati anatembea taratibu kuelekea upande wa mtoni bila kuwa na umakini wowote kuona kwamba kama kuna mtu anamfuata, Owen hakutembea umbali mrefu sana kabla hajasikia sauti za marumbano mbele yake upande wa kushoto. Achana na mimi we malaya wewe. Kwani matatizo ya kwenu mimi yananihusu kitu gani? Hilo ni jukumu la baba yako, sasa mimi yananihusu kitu gani? Ilikuwa ni sauti ya kiume ambayo ilikuwa imejaa chuki na hasira na ghadhabu ndani yake. Kwa umbea wa macho, hasa pale masikio yanapokuwa yamesikia jambo kama hilo, Owen akatazama upande ule ambako ilikuwa inatokea sauti ile. Ilikuwa ni kwenye kichochoro fulani kati ya nyumba na nyumba ambako Owen aliweza kuwaona watu wawili.
Yaani mwanamke pamoja na mwanamume walikuwa wamesimama wanajadiliana jambo, lakini ilikuwa ni katika hali ambayo ilikuwa imekosa utulivu na amani. Lakini John, tambua kabisa kwamba yule ni mama yangu, mimi siwezi kuacha kumhudumia na biashara yangu ndio kila kitu ambacho mimi nakitegemea. Hebu fikiria kwanza, kama ingekuwa ni mama yako tungeweza vipi kumwacha katika hali? Alikuwa analalamika vile mwanamke yule ambaye kiukweli Owen hakuweza kabisa kuiona sura yake kutokana na giza ambalo lilikuwa limetanda. Lakini yule mwanamke hakupewa nafasi ya kumaliza kueleza maelezo yake, alikatizwa na yule mwanaume pale pale. Bwana mimi sina pesa yoyote ile. Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi sina kazi yoyote kwa sasa, nitatoa wapi shilingi 300,000? Alikuwa anazungumza pale kijana yule, na huku alikuwa anaanza kutembea kuja upande ambao Owen alikuwepo. Yule mwanamke ambaye licha ya giza lililokuwepo bado alionekana jinsi alivyokuwa na umbo zuri la kuvutia. Lakini John, tambua kabisa kwamba wewe ndiye ambaye ulisema kwamba ukibeti utapata pesa nyingi sana, na ndio maana nikaamua kukupatia ile pesa yangu ya biashara ambayo nilikwambia kabisa kwamba inabidi nikanunue dawa za mama. Alikuwa anazungumza pale huyu mwanamke ambaye sasa alianza kuzungumza kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na kilio cha chini chini, na huku alikuwa anamshika mkono yule kijana. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana, kwa sababu Owen aliweza kushuhudia kijana huyu alikuwa anamshika mkono huyu mwanamke na kisha kumvuta kwa nguvu na kisha kamzabua zinga moja la teke la kwenye kalio ambalo hili lilikwenda kumtupa huko huyo mwanamke mita kadhaa mbele na kuja kuangukia karibia na pale ambapo Owen alikuwa amesimama na kuendelea kulia tu kilio cha chini chini. Ni wazi kabisa kwamba hakuwa anataka watu wasikie. Nimesema kwamba achana kabisa na mimi. Kama ulinipatia pesa yako ndio utangaze mtaa mzima kwamba umenipatia pesa. Alikuwa anazungumza vile kijana huyo kwa sauti ya hasira kweli kweli. Yaani hata kama utanipiga kiasi gani John, nakwambia kabisa kwamba leo lazima unipatie pesa yangu. Mara nyingi tu umekuja kuchukua pesa zangu pale dukani alafu nasema kwamba sijui mkeka umeshanika sijui kitu gani, mimi inanihusu nini? Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke, na huku alikuwa anainuka na kumsogelea yule jamaa ambaye ni wazi kabisa kwamba alionekana kupania kumuumiza huyu mwanamke, kwa sababu alimshika tena na kisha kuinua mkono wake wa kulia, lakini kabla hajaushusha usoni kwa huyo mwanamke ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amekata tamaa ya maisha na angeshindwa kabisa kujitoa kwenye ghadhabu ya huyu mwanaume, Owen akaingilia kati pale pale. Kaka, mambo hayaendi hivyo. Kama unadaiwa basi lipa deni, na kama huna pesa omba kwa watu wakusaidie kuliko kumpiga huyu dada mzuri namna kama hiyo wakati makosa ni yako. Alikuwa anazungumza pale Owen ambaye huyu kiukweli unaweza kushangaa ujasiri huu alikuwa ameutoa wapi, lakini ukweli ni kwamba alikuwa amepata ujasiri kutokana na pesa ambazo alikuwa na uhakika wa kwenda kuzichukua muda wote kule kichakani. Wewe ni nani mpaka unaingilia mambo yangu binafsi na mpenzi wangu? Aliuliza vile swali yule jamaa, na huku alikuwa anasitisha kushusha mkono wake kwa yule dada na kumwacha yule mwanamke ambaye pia alikuwa anamtazama Owen kwa macho ya kwamba alikuwa amepata mkombozi. Unamuita vipi mpenzi wako mwanamke ambaye unamfanyia mambo kama haya? Usichokijua kaka ni kwamba wewe unamhitaji sana huyo mwanamke, kwa sababu ni mwanamke ambaye anakupenda sana, ni mwanamke ambaye anakufaa sana, na hautokuja kupata mwanamke kama huyu tena. Lakini ukweli ni kwamba hufai kabisa kuwa na huyu mwanamke hata kidogo. Yaani humfai hata kidogo kaka. Alikuwa anazungumza pale Owen kwa sauti tulivu kabisa, na kisha alitaka kuondoka zake, lakini yule jamaa hakumpatia nafasi ya Owen ambaye huyu hakujua kabisa majibu ya kile ambacho alikuwa amezungumza, kwa sababu ghafla alishtukia alikuwa anakwatuliwa miguu yake yote miwili na kutupwa juu na kisha kutua chini kama bua la mtama. Unaleta mazoea ya kishenzi we mpumbavu. Alikuwa anazungumza vile huyu kijana ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na hasira kali, na huku alikuwa anamfuata Owen pale chini ambapo alikuwa ameangukia. Alikuwa anadhani ya kwamba Owen asingeweza kabisa kufanya lolote lile. Hapo sasa Owen akajua wazi kwamba kama akizubaa basi yule jamaa atamuumiza na pengine kusababisha kushindwa kabisa kwenda kufanikisha mambo yake, hasa katika mpango wake wa kwenda kuchukua pesa nyingi kule kichakani. Kwa hivyo sasa kwa haraka haraka bwana Owen akainuka kutokea pale chini ambapo alikuwa ameanguka, japo alikutana na teke moja la pajani, lakini alivurumisha ngumi nzito kuelekea usoni kwa kijana huyu ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la John. Ukweli Owen hakujua kabisa kama ile ngumi ilikuwa imetoa sehemu gani, Badala yake alimuona yule kijana alikuwa anazunguka kama mlevi aliyotoka kwenye bembea, na kisha akajibwaga chini kama gunia la tumbaku, na kisha alikuwa anajaribu kuinuka tena, na safari hii uso wake ulikuwa unaonekana kwamba umejawa na damu nyingi kweli kweli. Lakini kijana huyu aliposimama tu akayumba tena na kwenda kujibamiza ukutani, na kisha alikwenda chini kama mara ya kwanza. Japo safari hii alifikia uso. Hapo sasa Owen akaona kwamba huu ulikuwa ni msala. Akaondoka zake tu na kumwacha yule mwanamke alikuwa anamshangaa tu jamaa yake. Kijana wetu Owen hakutaka kabisa kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemtokea yule jamaa kule nyuma. Badala yake alikwenda moja kwa moja mpaka kule bondeni na kisha kuchukua begi lake la pesa ambalo hili alilichukua mara moja na kuanza kurejea mtaani. Japo mara baada ya kutembea kidogo aligundua kwamba kulikuwa na baadhi ya watu walikuwa wameliona lile begi, kwa hivyo angetambua kabisa mara moja mara baada ya kuliona akiwa amelibeba. Kwa hivyo basi Owen akavua shati lake na kisha kuliviriga lile begi ndani na kisha akaliweka begani kama vile alikuwa amebeba kitu fulani cha kawaida, na kisha aliendelea tu kutembea kuelekea upande wa mtaani. Wakati Owen akiwa ameshaingia mtaani na akiwa anatembea kuelekea kwenye ile nyumba ambayo alikuwa ameifanya ni makazi yake, mara akapishana na watu watano. Alipowatazama vizuri aliwakumbuka vizuri kabisa wale watu kwamba ni wale watu wanne waliomkuta kule bondeni, na huku mmoja akiwa ni yule ambaye alikuwa anafukuzwa kama mwizi wakati ule. Mara baada ya kubishana nao sasa, Owen ambaye huyu alizuia hofu yake isionekane waziwazi, alianza kutembea kwa haraka haraka ili kusudi apotee eneo hilo, kitu ambacho alifanikiwa na kisha kuingia kwenye ile jengo ambalo yalikuwa ni makazi yake. Haraka sana kijana wetu Owen akalifukia lile begi kwenye shimo ambalo alikuwa ameliandaa, na kisha alitoka nje pale pale kwenda kuangalia usalama, na huku alikuwa anavaa shati lake. Hofu ilikuwa imemtawala maradufu, na moyoni alikuwa anamuomba Mungu wale jamaa wasimstukie. Nafikiri maombi yake ni kama ya kufanya kazi hivi kijana huyu, kwa sababu mara baada kutoka kwenye ile nyumba akaanza kurejea tena kule kwenye njia ambayo alikuwa ametoka, na hakufika mbali kabla hawajaona wale jamaa walikuwa wanakuja mbio mbio. Yule pale, yule pale, alisikika jamaa mmoja kati ya wale watano alikuwa anazungumza vile. Hapo sasa kijana wetu Owen akajua kabisa kwamba tayari kilikuwa kimeshaumana, kwa hivyo hakuwa na budi kuwakimbia. Hapo sasa ndipo aligeuka na kuanza kurudi kwa haraka haraka kule nyuma ambako alikuwa ametoka. We dogo, hebu simama hapo, simama dogo. Ilisikika sauti ya mmoja kati ya wale wanaume watano alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anazidi kuongeza mbio zao kumfuata Owen ambaye huyu aliongeza mbio zaidi kuwakimbia wale jamaa. Owen alikimbia hatua kama 15 hivi na kisha alikutana na chochoro ambayo hii ilikuwa amekwenda upande wa barabarani. Akaona kwamba hiyo ilikuwa ndio salama kwake, kwa sababu wale jamaa sio wananchi ambao walikuwa na hasira kali, bali walikuwa ni majambazi wenyewe, na aliona kwamba kama atatokea barabarani basi hawataweza kuendelea kumwandama zaidi. Kwa hivyo sasa bwana Owen alikata kona ghafla na kisha kuchepuka upande wa kushoto. Alikuwa anafuata chochoro ile ambayo ilibakia kidogo amkumbe yule mwanamke ambaye wakati ule alimuona akiwa anashambuliwa na mpenzi wake wa kuitwa John, ambaye alikuwa anakuja upande ambao alikuwa anatokea yeye, na huku akiwa anaonekana kama vile alikuwa anataka kumaliza jambo fulani hivi. Lakini Owen ambaye huyu alikuwa amemtambua huyo mwanamke kwa mavazi yake na sio sura ambayo hakuwa ameiona wakati ule, hakuwa na muda kabisa wa kumsikiliza, kwa sababu wale jamaa wangemkuta pale na kumdai waonyeshe begi ili kusudi wachukue zile pesa. Ni wazi kabisa kwamba walikuwa wameshagundua kwamba yeye alikuwa amelichukua hilo begi ambalo lilikuwa limejaa pesa. Owen alizidi kukimbia na kutokea katika eneo la wazi, na kisha alianza kukimbia zaidi kuelekea upande wa barabara kuu ambayo hii ilikuwa na kwenda upande wa Msamala, na huku wale jamaa walikuwa nakuja mbio mbio. Mwizi, mwizi huyo! Ilisikika sauti kutoka nyuma yake, ni kutoka kwa wale jamaa watano ambao walikuwa wanamfukuza bado. Hapo Owen akajua fika kabisa kwamba alikuwa anaingia kwenye hatari kubwa. Ilisikika sauti nyingine tena ilikuwa inaita mwizi, na sasa watu walikuwa wanatoka kwenye nyumba zao na kujiunga na mbio za kumkimbiza huyu mwizi. Owen akaona kwamba kama atajiregeza basi huo unaweza kuwa ndio mwisho wa maisha yake, na hata mama yake mzazi hataweza kupata habari juu ya kifo chake kabisa. Kwa hivyo akaamua kuongeza kasi ya mbio zake bila kujua wapi ambako alikuwa anaelekea. Owen alikamata barabara ya pembezoni mwa mlima Chandamali na kuongeza mwendo zaidi, na huku nyuma yake kelele za mwizi zilikuwa zinazidi kuongezeka kutokea kwa watu, na huku alikuwa anazidi kumfuata nyuma yake. Mara baada ya kukimbia kama kwa mita 400 ama 500 hivi, ndipo sasa kijana wetu Owen alipoanza kuona mwanga wa gari mbele yake. Ulikuwa ni mwanga ambao haukudumu kwa muda mrefu sana, ukapotea. Owen alihisi kwamba gari litakuwa limechepuka kwenye njia nyingine labda ya kuingilia mtaani. Kwa hivyo yeye alikuwa anazidi kutimua mbio kuelekea upande wa Msamala. Hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kinakwenda kumtokea mita 100 tu mbeleni, kwa sababu mara baada ya kupiga hatua kadhaa na huku alikuwa anaandamwa na umati wa watu, ghafla Owen aliona mwanga mkali wa taa za gari ulikuwa unamulika usoni. Ile tu kutamaki tayari alikuwa ameshabananishwa kwenye boneti la gari Land Rover Defender. Uko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi, mwizi mkubwa wewe, ilisikika vile sauti ya kiume, na huku wanaume wawili walikuwa wameshamshika kisawasawa tayari Owen, na tayari mikono yake ilikuwa imebanwa na vitu kama bangili za chuma hivi. Hakika leo ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa Owen kuvalishwa pingu kama hivi. Wakati anawaza namna gani ya kujitetea mbele ya wale polisi, na huku wananchi wakiwa wanazidi kusogelea pale ambapo alikuwepo Owen pamoja na polisi, mara Owen akastuka, kofi zito lilikuwa linatoa mgongoni mwake pale pale. Ingia kwenye gari mshenzi kabisa wewe, unataka wananchi wakuue hapa hapa, alizungumza pale polisi mmoja, na hapo ndipo Owen akajua kwamba kumbe huo ndio ulikuwa ni usalama wake. Hapo haraka sana alielekea kwenye bodi la gari na kisha kuingia ndani yake, na huku alikuwa anasindikizwa na polisi kadhaa nyuma yake. Geuza gari haraka tuondoke kabla hawajaja kuvamia gari hawa, alizungumza pale mmoja kati ya wale polisi, na huku dereva alifanya vile na kisha waliondoka na gari kwa haraka kweli kweli. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa Owen Njovu kuingia mahabusu ya polisi, ambako alikaa kwa siku chache sana kabla ya kusikiliza kesi yake kwa mara ya kwanza kabisa mahakamani, na kisha kuhamishwa mahabusu ya gereza la mkoa ambako aliishi huko siku zote ambazo kesi yake ilikuwa inasikilizwa. Mwanzo, kutokana na jinsi alivyokuwa ameandikiwa maelezo yake, Owen alidhania kwamba angeachiwa mara moja tu na kuwa huru na kisha kwenda kuchukua mzigo wake kule ambapo alikuwa ameufukia. Lakini kumbe maskini ya Mungu haikuwa hivyo ambavyo alikuwa anadhania. Badala yake akajikuta alikuwa anaingia mahakamani kwa mara ya kwanza kabisa, ambako kesi yake ilisomwa kwa kumtaja yeye Owen Njovu kwamba alikuwa anashtakiwa kwa kosa la wizi, na kutokana na kwamba ushahidi ulikuwa hujakamilika, basi kesi yake inagairishwa tena mpaka tarehe tajwa mwezi wa 4. Na Owen alipelekwa mahabusu, na ndivyo ilivyokuwa katika mwezi wa 4 pia pale kesi yake iliposomwa tena kwa mara ya pili, na hapo tena iligairishwa kwa kukosekana ushahidi, na Owen akarudishwa tena mahabusu katika mahabusu ya gereza la mkoa. Owen alikaa mahabusu bila mtu mwingine yote kujua, sio watu wa karibu wala hata mamake mzazi ambaye alikuwa ni mgonjwa huko Matimila. Hakika ilimpatia wakati mgumu kweli kweli Owen, ambaye huyu hakujua kabisa mama yake alikuwa anaendelea vipi. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba mama yake hakuwa na msaada wowote kule kijijini Matimila, kwa sababu isingewezekana kabisa baba yake mzee Joseph Njovu eti kujirudi na kwenda kumsaidia mama yake. Ni kama alikuwa anaona vile ambavyo mama yake yuko peke yake kijijini anahangaika. Hakuwa na wasiwasi juu ya chakula, kwa sababu wakati huo mahindi ya kuchoma, karanga na mboga mboga za majani vilikuwa vinapatikana kwa wingi. Licha ya mawazo hayo yote, lakini Owen alikuwa anajipatia moyo kwamba siku moja ataachiwa huru, na ndio siku atakuwa tajiri mkubwa, na ndio utakuwa ni mwanzo wa maisha mazuri kwake na kwa mama yake mzazi pia. Hiyo yote itatokana na pesa ambazo alikuwa amezihifadhi kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anajihifadhi, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba atakuta begi lipo kama ambavyo alikuwa amelifukia. Wakati Owen akiwa mahabusu ya gereza la mkoa, huku mama yake Owen alikuwa ameshaanza kukaa sawa kiafya, japo alikuwa amebakiza mwezi mmoja tu kumaliza dozi, na huku alikuwa anaamini kwamba mtoto wake wa pekee Owen atarejea pale kijijini Matimila mara tu baada ya kukusanya pesa na kurudi nazo huku nyumbani, ili kusudi wajiunge na kusubiri mavuno wakati wa kiangazi. Japo haikuwa hivyo kama ambavyo alikuwa anafikiria, lakini kwa bahati mbaya haikuwa kama hivyo ambavyo alikuwa anafikiria, kwa sababu mwezi wa pili wote uliisha bila salamu wala kuona kitu chochote kikitumwa kutokea mjini na Owen. Lakini hiyo haikumpatia shaka sana mama Owen, ambaye huyu alikuwa amezoea kila baada ya siku mbili tatu angepokea mzigo kutokea kwa mtoto wake. Labda pengine atakuwa amekosa tu vibarua, ndio maana yuko kimya, Alikuwa anajipatia moyo mamake na Owen, na huku alikuwa anamuomba Mungu amlinde kijana wake huko mjini na kumjali apate kazi za kufanya na kujipatia pesa pia. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele. Mwezi wa tatu ulikatika na kuingia mwezi wa nne bila kuona dalili ya kijana wake kurejea tena kijijini. Hakukuwa na sukari wala chumvi iliyokuwa imetumwa. Japo vitu hivyo havikuwa na muhimu kama kumwona kijana wake. Hata mwezi wa nne ulipokatika na kuingia mwezi wa tano, Mama Owen alifunga safari kutoka kule mashambani kuelekea kijijini Matimila. Mama Owen alikwenda moja kwa moja kwa Mwalimu Saidi ambaye huyu sasa binti yake Farida alikuwa anasoma katika chuo cha walimu huko Songea mjini. Kusema kweli kabisa sijapata taarifa zozote juu ya Owen. Lakini nakumbuka tu mara ya mwisho alituma salamu za kwamba angefanya vibarua vya mwisho na kisha angerejea kusubiria mavuno. Alikuwa anazungumza pale Mwalimu Saidi ambaye huyu pia alishangazwa kwa ukimya wa Owen kwa sababu haikuwa ni kawaida yake kabisa. Hakika ilimpatia shida kweli kweli mama yake Owen kwa ukimya wa kijana wake. Alikuwa anawaza tu kijana wake alikuwa amepatwa na shida gani huko mjini. Lakini usiwe na wasiwasi sana mama. Sasa hivi Farida ana simu, nitampigia jaribu kuulizia habari za Owen huko mjini. Bila shaka naamini tu atampata. Alizungumza vile mama Farida ambaye huyu pia hakusita kumpatia mama Owen habari za mume wake wa zamani, yani Mwalimu Njovu. Hivi mama Owen, umemwona mume wako hivi karibuni? Aliuliza vile swali mama Farida ambaye huyu siku za nyuma alikuwa jirani na rafiki mkubwa sana wa mama Owen kabla hajaondoka na kuelekea mashambani huko baada ya mumewe mzee Njovu kumwoa bi mdogo. Jamani, kwani mimi nina hamu hata ya kumuona huyo mpuuzi? Nimeshamsahau kabisa katika maisha yangu kusema kweli. Mwanangu Owen anatosha kabisa kunifariji na kunilea. Alikuwa anazungumza vile mama Owen, lakini hiyo haikumzuia kabisa mama Farida kumpatia habari za mzee Njovu. Mwenzako anaona kabisa kwamba anaelekea ukingoni kwa sababu ametumia pesa zake zote, na sasa anasema kwamba anasubiri pesa kutoka mjini. Eti alimpatia mtoto wa Semeni afanye biashara ya vifaa vya pikipiki. Alikuwa anazungumza vile mama Farida kwa namna ya kukejeli hivi. Huyo kijana ambaye wanasema si ndio yule aliyeuza shamba lake hapo mwanzo ama ni mwingine? Aliuliza vile swali mamake na Owen kama vile habari za kibiashara alikuwa anazisikia kwa mara ya kwanza. Sijaelewa kabisa yule mzee ana akili za aina gani kusema kweli. Yaani angeona jinsi yule binti alivyojiachia kwa pesa za baba yake. Lakini mpaka sasa naona kabisa mbwembwe zimepungua. Naona wameshaanza kutulia nyumbani na safari za mjini zimepungua. Naona kabisa pesa zimeanza kuisha. Alikuwa anazungumza pale mama Farida ambaye huyu ni wazi kabisa kwamba alikuwa amechukizwa na aina ya maisha ambayo alikuwa anaishi Njovu na familia yake, ukizingatia kwamba kile ambacho mzee huyu alimfanyia mama Owen pamoja na Owen mwenyewe kilikuwa ni kitu kibaya sana. Mara baada ya maongezi marefu, mama Farida akampatia mama Owen kiasi kidogo cha dagaa, chumvi na sukari pamoja na mafuta, na kisha Mwalimu Saidi akampatia kiasi cha shilingi 10,000 pesa ya Kitanzania ambayo mama Owen ambaye alikuwa amekuja kwa mguu kutoka kule shambani hadi hapa Matimila alipata kulipia usafiri wa bodaboda wakati wa kurejea nyumbani, na 5,000 iliyobakia akabakiwa nayo kama akiba. Hakika huu ulikuwa ni urafiki mzuri sana. Mama Owen akiwa na matumaini makubwa tu ya kupata taarifa za mtoto wake kupitia Mwalimu Saidi ambazo zingetokea kwa Farida, ambaye huyo atamtafuta kijana wake Owen huko mjini asiyokuwa na simu wala mawasiliano ya karibu, alianza safari ya kurejea huko kijijini sasa mashambani. Kijana wetu Owen Njovu kesi yake ilisomwa tena mwezi huu wa 6. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, siku ambayo Owen aliposimama tena kizimbani mahakamani. Hakuamini kabisa macho yake pale ambapo alipomwona hakimu wa kesi ile kwamba alikuwa ni mwanamama ambaye alikuwa ni mke wa bosi wake wa kwanza kabisa, na sio yeye Owen peke yake ambaye alikuwa ameshangazwa na jambo kama hilo. Lakini pia hata yule mama alishangaa kweli kweli kumuona Owen alikuwa pale kizimbani. Mara baada ya kupitia jarida la kesi hilo, ndipo sasa yule hakimu akamweleza mshtakiwa kwamba ajieleze ilikuwaje. Ndipo sasa kijana wetu Owen alipoanza kujieleza. Siku hiyo mimi nilikuwa natoka kukata majani ya ng'ombe ya mteja wangu. Mara nikaona watu watano walikuwa wananikimbiza na mimi nikakimbia, kwa sababu niliona kwamba nia yao ilikuwa sio njema kwangu, kwa sababu walikuwa wananiita mimi ni mwizi.
Ndipo sasa wananchi wengine walipojiunga na wale watu na kuanza kunikimbiza. Bahati nzuri kwangu nilikamatwa na polisi ambao ndio waliniokoa. Lakini sikuwa nimeiba kitu chochote kile kutokea kwao mheshimiwa. Alikuwa anajieleza vile kijana wetu Owen ambaye huyu aliona wazi kabisa kwamba msaada umekuja mbele yake. Mara baada ya kujieleza kama hivyo Owen, hakimu akahitaji pia maelezo ya mpelelezi wa jeshi la polisi. Katika uchunguzi wa tukio hile lililotokea mwezi wa pili mwaka huu, mpaka sasa hatujapata ushahidi wowote ama kitu chochote ambacho mtuhumiwa wa kesi hii aliiba. Tumehoji wananchi mpaka viongozi wa mtaa, lakini hatujafanikiwa kabisa kupata malalamikaji wala kitu chochote ambacho kimeibiwa. Alikuwa anazungumza vile mpelelezi wa kesi hiyo. Mara baada ya maelezo hayo sasa ya pande zote mbili, mama yule ambaye ni bosi wa zamani wa Owen akatoa hukumu yake sasa. Kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naifunga rasmi kabisa kesi hii na kumwacha huru mtuhumiwa ambaye inaonyesha wazi kabisa kwamba mtuhumiwa huyo Owen Njovu hakuwa ni mwizi kama ilivyodhaniwa na wananchi ambao walijichukulia maamuzi mkononi bila kujua ukweli ni upi. Ni wazi kabisa mtu ama watu waliozania hilo walikuwa na jambo lao binafsi na mtuhumiwa. Alizungumza vile hakimu ambaye huyu hakuishia hapo, aliendelea kuzungumza zaidi. Bwana Owen Njovu, na kushauri urejee kijijini ukaendelea na shughuli zako za kilimo pamoja na kumwangalia mama yako. Vinginevyo uwe na sehemu maalum ya kufanyia kazi ili kusudi inapotokea jambo kama hili upate mtu ambaye anaweza kutoa taarifa zako. Alikuwa anazidi kueleza vile hakimu ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Johari Fundikila. Hakika ilikuwa ni siku ambayo kijana wetu Owen hakuamini kabisa macho yake. Licha ya kutokuwa na kosa lolote ambalo ndilo lilimpeleka hapo mahakamani, lakini alikuwa ameshawahi kusikia tetesi za kwamba ukiingia polisi uweze kutoka bila kesi yoyote. Kwa hivyo kama ingeonekana Owen kesi yake inakosa ushahidi, basi angebadilishiwa hata kesi makusudi kabisa na kupewa kesi yoyote ambayo ingeweza kumpatia miaka 2 au hata 3 gerezani. Hivyo ndivyo kijana wetu Owen alivyoachiwa huru kutokea mahabusu kama ambavyo tuliona katika mwanzo kabisa wa simulizi yetu, na alikuwa na hamu na vitu viwili. Kwanza kabisa ilikuwa ni kupata habari za mama yake mzazi, lakini pili ilikuwa ni kuchukua pesa zake. Lakini kuhusu kupata habari za mama yake asingeweza kwa haraka namna kama ile, kwa sababu muda ulikuwa umeshapita. Sio watu, hata magari ya Matimila tayari yalikuwa yameshaondoka muda ule. Lakini kwa kuwa tayari alikuwa yuko huru sasa hivi, basi hakuwa na chochote cha kupoteza, kwa sababu kesho mchana atakuwa safarini kuelekea Matimila, na tena atakuwa safarini akiwa na pesa nyingi kwelikweli, sambamba na zawadi nyingi za mama yake. Japo mpaka sasa hakujua kabisa alikuwa anaendeleaje, kwa sababu alimwacha akiwa na matatizo ya kiafya mara ya mwisho. Owen alikuwa anatembea taratibu kushika uelekeo wa mjini, na huku alikuwa analinganisha kila kitu ambacho alikuwa anakiona na vitu ambavyo atakwenda kumiliki muda mfupi ujao. Akipishana na gari zuri, angewaza kimoyomoyo tu kwamba siku moja ataenda kumiliki gari kama hilo. Vyote alikuwa anawaza tu Owen, na huku alikuwa anaendelea kutembea tu. Hata angepishana na mtu aliyevaa nguo nzuri pia angewaza tu kwamba na yeye ataweza kununua, ama hata angepishana na mwanamke aliyevaa gauni na viatu vizuri, angefikiria kumnunulia mama yake vitu kama hivyo pia. Owen alikuwa anatembea taratibu, na huku alikuwa anakatiza katikati ya mji na kwenda kutokea mtaa wa viwandani na kuteremka mto Bomba Mbili, akavukia Bomba Mbili na kushika uelekeo wa Bomba Mbili kwa Wayao, na kisha alitembea kwa upande wa kulia wa mtaa wa Bomba Mbili pembezoni mwa mto. Alipandisha mpaka mlima wa Shandamali ambako alipita kwenye barabara ambayo imekatiza milimani. Alikwenda kuibuka upande wa kijiji cha Kuchile na kisha alishika uelekeo wa Makinginda, mtaa ambao naweza kusema kwamba alikuwa anaujua vizuri kabisa kuliko mitaa mingine yote ya hapa Songea, kwa sababu huu ndio mtaa ambao alikuwa ameishi kwa muda mrefu zaidi. Yalikuwa ni matembezi marefu sana yenye upotezaji mkubwa sana wa muda. Kutoka majira ya saa 8 mpaka saa 11 jioni, Owen bado alikuwa anatembea tu taratibu mpaka kufika huko Makinginda. Ukweli saa 11 za jioni ilikuwa mapema sana kwa Owen kwenda kuchukua mzigo ndani ya jengo hilo ambalo bado lilikuwa halijamalizwa ujenzi. Lakini alikuwa amepanga kwenda kupita akachunguze mazingira ili kusudi akirejea tena baadaye iweze kuwa rahisi kwake kwenda kuchukua tu begi lake ambalo hilo lilikuwa na pesa nyingi na kisha kuondoka zake.
Akiwa mwenye tahadhari na wasiwasi mwingi kwa kukumbuka kile ambacho kilikuwa kimetokea siku ile usiku, Owen aliingia mtaa wa Bondeni, mtaa ambao ipo ile nyumba ambayo alikuwa amehifadhi lile begi lililokuwa na pesa. Kila hatua ambayo alikuwa anapiga alikuwa anahisi mapigo yake ya moyo yalikuwa yanazidi kuongeza kasi zaidi, japo hapakuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anamtazama ama kumjali. Lakini Owen alikuwa anahisi wasiwasi mwingi katika moyo wake. Alikuwa anazidi kusongea taratibu, kusonga mbele, na huko mara kwa mara alikuwa anainama kurekebisha kobazi lake mpaka alipofika hatua chache kutoka pale ambapo ilikuwa ile nyumba, yani kwenye ile chochoro ambayo ndio aliwakuta wale wapenzi wawili ambao walikuwa wanapigana siku ile. Owen akajikuta alikuwa na tabasamu mara baada ya kukumbuka kile ambacho alikuwa amemfanyia yule jamaa ambaye huyu alikuwa anaonekana alikuwa anampiga yule mwanamke wake. Alikumbuka pia alipoanza kukimbizwa na wale jamaa, ilikuwa ni muda mfupi mara baada ya kuhifadhi begi la pesa, lakini akashukuru tu kimoyomoyo kwamba alikutana na polisi, kwa sababu la sivyo wale watu wangemuua kabisa. Na tayari muda huu alikuwa ameshahifadhi begi lake kwenye makazi yale ya muda ambayo sasa alikuwa ameyafikia. Lakini ghafla tu Owen anasimama mbele ya ukuta mkubwa uliokuwa umetengenezwa kwa tofali imara na kupakwa rangi nzuri, sambamba na nguzo ambazo zilikuwa zimewekwa urembo wa kuvutia. Kulikuwa na ukuta uliokuwa na mitambo maalum ya umeme uliokuwa na kuzuia wezi. Kuna fensi? Inawezekana vipi? Alikuwa anajiuliza vile maswali Owen, na huku alikuwa anageuka na kutazama kule ambako alikuwa ametoka. Ama nitakuwa nimepotea njia nini? Alikuwa anajiuliza vile maswali Owen, ambaye huyu aliona kwamba alikuwa sawa kabisa na wala hakuwa amepotea, kwa maana kwamba ule uzio ni wa ile nyumba ambayo yeye alikuwa amegeuza kwamba ndio makazi yake miezi kadhaa iliyopita. Owen anatazama ule uzio kwa mshangao mkubwa. Alikuwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Ni kitu gani tena hiki jamani, Mungu wangu? Alikuwa anajisemea vile Owen kwa sauti ya chini bila kuamini macho yake kwa kile ambacho alikuwa anakiona, na huku alikuwa anatembea kwa haraka haraka kuelekea kwenye lango la uzio ule. Na alipolifikia lango alichungulia ndani kupitia sehemu ambazo zilikuwa zimetengenezwa kama urembo katika geti. Hapo sasa ndipo Owen alipojihisi kizunguzungu, kwa sababu kile ambacho alikiona ni zaidi ya kile ambacho alikuwa ametarajia kukiona. Achilia mbali gari moja zuri Toyota Harrier jeusi ambalo lilikuwa ni jipya kabisa ambalo alikuwa analiona pale ndani ya hiyo nyumba, lakini pia mbele ya nyumba hiyo iliyokuwa makazi yake Owen miezi kadhaa iliyopita, palikuwa na viunga vizuri kweli kweli vya bustani za maua, na kulikuwa na sehemu ndogo ndogo za kupumzikia ambazo zilikuwa na miavuli, na kulikuwa na viti vizuri kama vitanda. Hakika kijana wetu Owen alijua fika kabisa kwamba alikuwa hajakosea nyumba. Ilikuwa ni ile ile. Inawezekana vipi ikawa haraka namna kama hii jamani? Alikuwa anajiuliza pale maswali Owen, ambaye huyu alikuwa anatamani kuangua kilio kwa kile ambacho alikuwa amekiona mbele yake. Na ni juzi tu hii nyumba haikuwa hata na madirisha wala milango. Achana na fensi ama mageti ya chuma, vyote havikwepo. Alikuwa anawaza vile tu bado Owen, ambaye huyu alikuwa anaona wazi kabisa yale mahangaiko yalikuwa yanaendelea katika maisha yake. Hakika Owen alikuwa katika wakati mgumu sana muda huu. Alikuwa anamfikiria mama yake, halafu akifikiria na maisha yake magumu ambayo yalikuwa yanamkabili kule kijijini. Alikuwa anazidi kuchoka kabisa. Alikuwa anawaza muda ambao aliupoteza mahabusu, ambako alijipatia moyo kwamba pesa ambazo alikuwa amehifadhi ndani ya hii nyumba zitaweza kumsaidia yeye pamoja na mama yake. Owen alikuwa anatamani kuingia ndani ya kile chumba ili kusudi akafukue ule mfuko na kisha kutoka na begi lake ambalo alikuwa ameshuhudia pesa nyingi zikiwa ndani yake. Lakini sasa alikuwa anawaza atafanyaje. Samahani, nikusaidie kitu gani anko? Ilisikika sauti ya kike nyuma ya Owen, ambaye huyu bado alikuwa ameganda pale pale getini. Owen anashtuka na kisha kugeuka nyuma. Macho yake yanakutana na msichana mmoja mrembo ambaye huyu alikuwa amebeba kifuko kidogo ambacho kilikuwa na vitu fulani fulani ndani yake. Alikuwa anaonyesha ni kama vile alikuwa anatoka dukani ama sokoni hivi. Ah, habari za leo dada, alisalimia vile Owen, ambaye huyu ghafla akajikuta katika matamanio ya kitumbua, kitu ambacho mpaka leo anatimiza miaka 24 hakuwa ameonja hata mara moja. Hii ni kutokana na kwamba alikuwa amekulia katika mazingira magumu magumu tu mpaka leo.
Na sio kwamba msichana huyu mbele yake alikuwa ni mzuri sana, lakini ilitokea tu pengine kutokana na kiu ambayo alikuwa nayo bwana Owen, kiu kubwa ya kitumbua iliyoamshwa na kijinguo ambacho huyo msichana alikuwa amevaa, ambaye alikuwa amevalia t-shirt refu mpaka mapajani na alikuwa amevaa kijitaiti cheusi ambacho kilikuwa kimeshika mapaja yake vizuri. Lakini kwa bahati nzuri Owen hakutilia maanani sana hamu yake, badala yake aliweka umakini kwenye mpango wa pesa ambao ulikuwa kichwani bwana ule. Salama tu, nakusaidia kitu gani kaka? Maana naona kutoka niko kule nimeona unachungulia tu hapa getini. Alikuwa anauliza pale huyu dada ambaye kwa haraka haraka Owen alihisi kwamba alikuwa ni mtoto ama ndugu wa mwenye nyumba ambaye ni lazima atakuwa ni mtu mzima. Owen ambaye hamu yake kubwa ilikuwa ni kuingia ndani na kupata japo muda kidogo ili kusudi aweze kuingia kwenye kile chumba na kufukua, akaona kwamba huu ndio wasaa yeye kueleza kitu ambacho kitamfaa aingie ndani na kufanikiwa kuchukua zile pesa ambazo alifukia humo ndani bila wenyeji wake kujua chochote kile. Mimi ni mfanya vibarua tu dadangu. Nilikuwa nauliza kama kuna kazi yoyote naweza kuifanya hapa kwenu. Alikuwa anajieleza vile Owen kwa sauti ambayo ilikuwa na upole mwingi ndani yake. Dada alisema kwamba anahitaji mfanyakazi ndio wa kiume. Ningekwambia kwamba umsubiri, lakini sasa tatizo dada anachagua sana wafanyakazi hasa wa kiume. Wengi akiwaona tu anawakataa. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke. Usijali tu dadangu, pengine naweza kuwa bahati yangu na mimi akanikubali. Basi naomba nionane naye, kwani dadako ndio mwenye hii nyumba ama? Alikuwa anauliza vile swali Owen. Ndio, hii nyumba ni ya dada pia, lakini yeye hakai hapa, hapa naishi mimi na mume wangu tu basi. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke ambaye mwisho wa siku alitoa simu na kumpigia huyu ambaye alikuwa anamuita dada yake. Yalikuwa ni maongezi mafupi ya dada huyu na mwanamke, na mwisho wa siku simu ilikatwa. Haya, karibu ndani basi umsubiri, alizungumza vile wale dada, na huku alikuwa anafungua mlango mdogo ulioshikizwa kwenye hilo gate kubwa, na kisha aliingia ndani, na huku nyuma alikuwa anafuatiwa Owen. Kwani yeye yuko wapi sasa hivi? Aliuliza vile swali Owen, na huku alikuwa na lengo la kujua ana muda gani wa kufanya yake pale. Kwa mida hii bado atakuwa yuko mjini kwenye maduka yake, lakini atakuwa anakaribia kufunga. Huwa anafunga majira saa 12 hivi, alizungumza vile huyo dada. Hapo sasa Owen akajua kabisa kwamba alikuwa na zaidi ya lisale moja, pengine lisale moja na nusu ama masaa mawili kabisa. E bwana, tunaona kabisa kwamba Owen kuna kitu ambacho alikuwa anafikiria kufanya huko ndani ya hii nyumba. Ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji kufanya, na kitu hicho kitafanikiwa ama namna gani? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kumbe ni Choo. Tutakapoanzia katika sehemu ya 5 ni hapa hapa ambapo Owen alikuwa amekaribishwa ndani ya hii nyumba ambayo sasa anaona kwamba ilikuwa imekarabatiwa vizuri. Wakati kipindi hicho ambacho akiwa anafukia pesa zake humo ndani ilikuwa ni kama pagali tu ambalo halikuwa limemaliziwa ujenzi wake. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.